Simame. Ukurasa wa 167. Haya, twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya Nikea. Pamoja.
Namwamini Mungu Baba
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka katika Mungu, yu nuru kutoka katika nuru, yu Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, yu mwana wa azali, hakuumbwa, mwenye
Uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu,
akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu wakati wa utawala wa Pontio Pilato,
aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko
matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu wa hukumu wake walio hai na milki yake haina mwisho.
waliokufa,
Na mwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa midomo ya manabii. Naamini kanisa moja takatifu apostoliko ulimwenguni kote, nakiri ubatizo mmoja wa kuondolewa dhambi, natazamia kufufuliwa kwa wafu zamani zijazo.
na uzima wa zamani
Amen.
Basi tuketi. Walitania kipengele kile cha 16, litania. Ujalie kwamba maaskofu wetu na viongozi wa makanisa wawe na hekima na waseme kwa kauli moja.
Amen. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba viongozi wa nchi yetu wazingatie haki katika uongozi wao.
Amen. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba haki iwe ngao na mlinzi kwetu.
Amen. Bwana uturehemu.
Ujalie amani nchini na watu wapate kufanikiwa.
Amen. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba wanyama wa kufuga wastawi na samaki wajae katika bahari na maziwa ya mito yetu.
Amen. Bwana uturehemu.
Ujalie rutuba mashambani na mimea inawiri.
Amen. Bwana uturehemu.
Tujalie kuitafuta amani kati yetu na maadui zetu.
Amen. Bwana uturehemu.
Tujalie kwamba upendo wa Baba wafikie walio na ukiwa, waliofiwa na watesekao.
Amen. Bwana uturehemu.
Utuondolee twakusihi hatari zote katika mapito ya dunia.
Na dunia, Bwana wa rehema yu pamoja nasi. Sikieni maneno ya kutia moyo na changamoto yaliyosemwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo kwao wote wanaomtii kwa kweli. Mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu ni lazima ajikane nafsi yake, achukue msalaba wake kila siku, anifuate. Maana anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe ataipoteza, lakini anayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Basi nyinyi nyote mlio na toba la kweli na la moyo, mlio na upendano na majirani zenu, mnaokusudia kuishi maisha mapya na kuzifuata njia za Kristo Yesu, karibuni kwa imani, mpokee sakramenti takatifu kwa faraja yenu. Basi tukiziungama dhambi zetu mbele za Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu. Mungu mwenye enzi, muumba wa vitu vyote,
Ulituumba sisi kwa mfano wako mwenyewe, ila sisi tumeuchafua na kuharibu mfano wako kwa kutaka upendo wako na kuwachukiza majirani zetu.
Tumetenda maovu na kukosa kutenda yaliyo mema. Twasikitikia sana,
Tumetubia makosa yetu.
Ututakase na kusamehe kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo.
Utuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako Mfariji. Tunaomba haya kwa Yesu Kristo.
Wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu ambaye upendo wake thabiti ni mkuu kama mbingu zilivyo juu ya dunia, waondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mungu aimarishe maisha yenu katika ufalme wake, wajalie haki yake hadi siku ya mwisho kwa huruma yake. Yesu Kristo aliye kohani wetu mwenye huruma.
Asante Baba kwa msamaha. Tukaribia meza yako kama watoto wako, sio kwa kudhania, bali kwa kuhesabiwa haki, si kwa kujitumainia wenyewe, bali kwa neno lako. Wenye njaa na kiu ya haki, tuomba kwamba mioyo yetu ishibishwe na mwili na damu wa mwanao Yesu Kristo mwenye haki. Amen.
Amani ya Bwana iwe nanyi. Na tupeane ishara ya amani.
Tusimame. Ni amani katika Yesu Bwana. Ni amani. Ni amani katika Yesu Bwana. Ni amani. Sema kweli ni amani katika Yesu Bwana.
Ni amani. Ni amani katika Yesu Bwana. Ni amani.
Ni furaha katika Yesu Bwana.
Ni furaha. Ni furaha. Ni furaha. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Haya, wimbo wa kutoa sadaka zetu, wimbo wa 66, waimba sikizeni malaika mbinguni, wimbo wa tamu sana, wapendwa zake Bwana, dunia salama. Wimbo wa kutoa matoleo yetu, wimbo wa 66, 66. La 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 la.
Sadaka ya watoto.
Haya, pia tunatoa na bahasha zetu za Krismasi. Mungu atuwezeshe na atuhimizike tutoe sadaka zetu pamoja na bahasha zetu za Krismasi. Paybill ipo, unaweza tumia paybill na pia mahali pa kutolea sadaka pia pako hapo. Mungu atubariki. Tuimbe wimbo wa 66. Paybill ni 400 200, then account number 4785. Amen. Waimba sikizeni malaika mbinguni, wimbo wa tamu sana wapendo zake Bwana, duniani salama.
Rehema, sisi sote na tuimbe nao wale wazuri. Waimba sikizeni malaika mbinguni, ndiye Bwana wa mbingu tangu milele. Amezaliwa mwili mwana wa mwanamwali, ametoka enzini kuja ulimwenguni. Pia tukie
Vyote vyatoka kwako, ee Bwana, na vilivyo vyako twakupa wewe.
Na vitu vyako vilivyo vyako twakupa wewe.
Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu ya dhabihu hizi. Mungu wetu, tunakushukuru kwa kutupatia nafasi kuja mbele zako kukushukuru kwa ajili ya matoleo haya. Wacha Baba wa mbinguni matoleo haya yawe manukato na yawe baraka katika watu wako wote walioweza kushiriki matoleo haya. Watende mema, wapatie afya njema, wabariki katika kazi zao, wabariki katika biashara zao, bariki familia zao, waondolee magonjwa katika maisha yao, wapatie Bwana ulinzi, wahifadhi na kuendelea Bwana kuwapigania vita vyote katika ulimwengu huu. Na dhabihu hizi Mungu, wacha zikawe baraka kwa ajili ya kazi yako, ikaweze Bwana kufaa kwa ajili ya ufalme wako Mungu wetu. Tunakuomba hayo Bwana, na ni kwa Yesu Kristo Bwana na Mkombozi wetu. Amen.
Tuendelee kusimama kwa ajili ya shukrani na ukumbusho. Je, Baba yupo?
Yupo.
Je, Kristo yupo miongoni? Je, Roho Mtakatifu yupo?
Yupo.
Huyu ndiye Mungu wetu.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sisi tu watu wake.
Tumekombolewa.
Inueni mioyo kwa Bwana.
Twainua kwa Bwana.
Twainua hata kwa Bwana.
Na tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni haki, ni hivyo tunafanya.
Ni haki kwamba tumshukuru na kumsifu.
Ni haki tena ni furaha kwetu kushukuru na kusifu, E Baba mtukufu, Mungu aliye hai, mhukumu wa ulimwengu, muumba mwenye kuruzuku, Mwokozi na mpaji. Tokana na mtu aliyekuwa wa kuhamahama, alijifanyia jamaa yake kwa taifa lililogandamizwa. Aliwapa kiongozi kwa taifa lililokuwa mwelekeo, akawachagulia mfalme kwa watu waliokuwa wakaidi. Aliwatuma manabii katika siku hizo za mwisho. Amemtuma mwanawe Yesu Kristo kwetu, mfano wake mtimilifu, kutuletea ufalme wako, kutudhihirishia mapenzi yako, kufa, kufufuka, tawala na kutufanyia upya watu wako. Kupitia kwake ametumiminia Roho wake Mtakatifu kutujaza nuru na uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, wazazi wetu wa kale waaminifu na wote walioko mbinguni, tunalitangaza jina lake kuu takatifu, tukisifu tukisema daima: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye mamlaka na nguvu, mbingu na dunia zote utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mwenyezi Mungu umilikiaye vyote, twakushukuru kwa kumtoa mwanawe afe msalabani kwa ajili yetu sisi. Utuue vyote, utumiminie Roho wako mfariji, tunapomkumbuka mwanawe Yesu Kristo alivyotoa amuru kupitia vipawa hivi vya uumbaji wako. Usiku ule ule aliosalitiwa, yeye aliutoa mkate, kisha akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu.
Amen. Mwili wake ulijaribiwa kwa ajili yetu.
Vivyo hivyo kisha akakitwaa kikombe baada ya kula, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivyo kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kristo amekufa, Kristo amefufuka, Kristo atakuja tena.
Tundugu na dada, kwa damu ya Kristo tumekufa pamoja na tutafufuka pamoja naye.
Tumekufa pamoja naye, tutafufuka pamoja naye, tutaishi pamoja naye.
Kwa hivyo Baba wa mbinguni, utusikie tunaposherehekea agano hili kwa furaha, tukingojea kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliyekufa kwa ajili yetu akalipa fidia kamili ya dhambi za dunia nzima, sadaka timilifu iliyotosha. Ulikubali sadaka yake kwa kumfufua na kumpa utukufu katika mkono wako wa kiume huko mbinguni.
Ameni. Yesu ni Bwana.
Hii ndiyo karamu ya ushindi.
Mwana kondoo aliyeuawa ameanza enzi ya utawala wake. Haleluya.
Kama alivyotufundisha Mwokozi wetu, tuna ujasiri kuomba.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Tunaumega mkate huu tushiriki mwili wa Kristo.
Japokuwa watu wengi tu mwili mmoja, kwa maana sote twashiriki mkate mmoja.
Kikombe hiki cha baraka tunachokibariki
Ni ushirika katika damu ya Kristo.
Karibuni kwa imani, mpokee kwa imani na tumaini.
Kristo ndiye mwenyeji wetu, nasi tu wageni wake.
Kristo yu hai.
Yu hai kwa kuwa yeye yu hai.
Mwanakondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu, uturehemu. Mwanakondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu, Mwanakondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu, utupe amani yako. Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako ukuhifadhi mwili na hata roho na uzima wa milele. Twaa ukila, twaa ule huu, ukumbuke kuwa Kristo alikufa kwa ajili yako. Umle yeye moyoni mwako kwa imani ukishukuru.
Amen.
Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako ikuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Unywe hii ukikumbuka kuwa damu ya Kristo ilimwagika kwa ajili yako, uwe na shukrani.
Amen.
Mwili wa Kristo ukuhifadhi kwenye uzima wa milele.
Amen.
Damu ya Kristo ikuhifadhi hata uzima wa milele.
Amen.
Karibuni kwa imani mkaweze kupokea sakramenti takatifu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu husafisha kabisa. Zimeshindwa na Yesu na nguvu za shetani, zimeshindwa na Yesu na nguvu za shetani, zimeshindwa na Yesu Asifiwe Mwokozi. Na Roho Mtakatifu shuka hapa tuombe. Na Roho Mtakatifu shuka hapa tuombe. Na Roho Mtakatifu shuka hapa tuombe. Asifiwe Mwokozi. Hiyo damu ya Yesu, hiyo
Walapo tumekunywa njoni tu.
damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu husafisha kabisa. Hiyo damu ya Yesu, damu ya
Ya Yesu, sema damu, damu ya Yesu, imba damu, damu ya Yesu husafisha
Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, sema damu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Oh, nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Tusimame twende ukurasa wa 189 tukaweze. Mungu mwenye enzi, Baba yetu wa sote, Mungu mwenye enzi, Baba yetu uishie milele, tumeketi miguuni pako tukajifunza kutokana na neno lako
Na kula mezani pako.
Twakushukuru tena twakusifu kwa kutukubali katika jamaa yako. Tufungue na baraka zako sasa, e Bwana,
Tukaishi na kukushuhudia
katika uwezo wa Roho wako, kwa Yesu Kristo aliyefufuka kwa wafu. Amen. Sasa sote tuelekeze mikono yetu hapa kwa msalaba.
Mwokozi hapa mlima wa Mungu juu, akaniokoa mpenzi mwana wa Mungu, haleluya, mwana wa Mungu Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi mwana wa Mungu.
Mashaka yetu yote,
Twapeleka msalabani kwa Kristo.
tabu zetu zote,
Twazipeleka msalabani kwa Kristo.
Kazi zote za mwovu Shetani,
Twazipeleka msalabani kwa Kristo.
matumaini yetu yote,
Twayaweka kwa Kristo aliyefufuka.
Kristo aliye jua la haki awaangazie nuru yake na kutawanya giza mbele ya mapito yenu. Na sasa baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana.